Ni asubuhi nyingine Bwana umetuinua, umetutoa kwenye giza, umetuleta kwenye mwanga, umetujalia neema ya kutembea, neema ya kupumua, neema ya kuweza kukuinua asubuhi ya leo. Bwana, twajisalimisha mbele zako ya kwamba Mfalme utanena pamoja nasi, ya kwamba Bwana utatuzungumzia, ya kwamba Bwana utatupa ufunuo. Bwana, kwenye neno lako litatutia nguvu. Ninakuinua Bwana hata kwa wale ambao wako manyumbani, wako kazini, wale ambao wanasafiri, ninawainua mikononi mwako ya kwamba Bwana utazidi kuwalinda, utazidi kuwahifadhi Bwana kwa kila jambo wanalolifanya. Bwana utakuwa mwema kwa wao, kwa sababu unasema wanaoshika amri zako wewe utakuwa mwema kwa kila mmoja. Bwana, si ukuwe mwema kwa ndugu huyu, Bwana si ukuwe mwema kwa mpendwa huyu ambaye wafuatilia na kushika amri zako. Jehova, utukuzwe na uinuliwe, upewe sifa, manake wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu tunakuomba Bwana. Amen. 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 Ningeomba tufungue kitabu cha Peter, First Peter chapter number 2 in verse 1 to 5. Petro wa kwanza mlango wa pili mstari ni wa kwanza hadi 5. Neno la Bwana linasema ya kwamba kwa hiyo wekeni mbali nanyi uovu wote na udanganyifu wote na unafiki, wivu na masingizio ya kila namna. Mstari wa pili nasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamani maziwa ya kiroho yasiyochanganywa na kitu kingine chochote, ila kwa hayo mpate kukua katika wokovu. Mstari wa 3 inasema ikiwa kweli mmeonja ya kwamba Bwana ni mwema, mnapokuja kwake yeye aliye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, mbali kwa Mungu ni teule na la thamani kwake. 5 inasema ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mnajengwa kwa nyumba ya kiroho ili mpate kuwa ukuhani mtakatifu, mkitoa dhabihu za kiroho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunahimizwa mahali hapa na neno la Mungu ya kwamba mimi na wewe tuweze kuweka mbali nasi kitu ambacho kinaitwa uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kila uovu tunaoutekeleza, kila uovu ambao unaweza kuja karibu nasi, jambo la kwanza tuweze kuiweka mbali. Kuna aina nyingi za maovu, lakini inabakia kuwa ni uovu. Na inasema tuweke mbali uovu wote. Kitu cha kwanza, tuweke mbali uovu wote. Jambo la pili, neno la Baba linasema ya kwamba tuweke mbali udanganyifu wote. Kuna mambo ambayo wewe kama jiwe ama wewe ukoo wa ukuhani, Kuna mambo yanapaswa yawe mbali na wewe, ya kwamba ni uovu wote, udanganyifu wote, unafiki, wivu na masingizio ya kila namna. Mtoto wa Mungu, ni vizuri tuweze kuelewa kuna mambo ni vyema tujitenge nayo. Ukajua kuna uovu, kuna mambo yaliyo maovu, ni vyema uweze kuepuka. Na unapoepuka maovu haya, unapoepuka kila aina ya uovu, wewe ni sawasawa na jiwe ambalo linajengwa kwake Yesu Kristo. Na unapoangalia mambo ambayo unapaswa kuachilia, kati ya mambo haya, kando na uovu, inapaswa tujitenge na udanganyifu wote. Na jambo la udanganyifu limekuwa kidonda sugu katika maisha ya Mkristo, limekuwa kidonda sugu katika maisha ya mwanadamu. Na ndio sababu neno la Bwana linatuhimiza udanganyifu wote, haijalishi ni aina gani, lakini kila aina ya udanganyifu. Na ninaamini ninapoangalia maisha tunayoyakaa sasa, kitu ambacho kimesababisha udanganyifu uwe mwingi ni kitu kizuri, lakini tena kinazungumzia udanganyifu, na ndio maandiko inasema udanganyifu wote. Kama unataka kufika tao na mmeambiana mkutane saa 4 na uko kwa nyumba, ukishika simu unasema uko wapi? Lakini ukweli, Bwana Yesu asifiwe. Yaani aina yote. Ninatoka saizi, lakini ukweli hata unapeleka maji kwa bafu. Aina yoyote. Yaani una maandiko kumbe inajua udanganyifu wa aina. Tuende maombi. Unadanganya mwenzako, enda linakufuata wewe unakaa. Ambia jirani ni aina yote, hiyo ni udanganyifu. Simwambie tuna roho safi jirani, hapana, hapana. Kama uendi sema tu uendi. Hakuna haja uitike. Unaambiwa tutakubaliana kesho tupatane saa 4. Kama ni praisers, saa 4 unadanganya saa 4 nitakuwa nimefika. Alafu nakuja saa 5:30. Umekauka uso. Hata una haya. Hata huwezi ambia kiongozi pole, nisamee nimechelewa. Nakuja umekausha na unaingia. Udanganyifu wote, haijalishi. Kaa mbali naye. Kama uko na mtoto na unamwambia kaa hapa nitakuletea. Siku hizi wame advance, sio sweet. Walihama sweet. Waliendea nini?
Ringos.
Eh?
Ringos.
Ringo. Na nini? Bas, hata sipati hiyo kitu mnaongea. Sijui ni nini hiyo. Ama anakuambia yogurt, ama anakuambia chipo. Si ni kweli? Alafu namwambia kuwa mtoto mzuri, kaa hapo nitafanya nini? Alafu ukirudi unafanya nini? Haujaleta. Akiuliza unakuwa mkali. Ili uwe jiwe linalopaswa kujengwa kwenye mwamba huu, ama hili jiwe lililokataliwa. Ama hiyo udanganyifu kweli tu haitupatangi. Eh? Simuongee tu. Sina tupata. Alafu inazungumzia wekeni mbali nanyi wivu. Uliza jirani, wivu. Kwa hivyo Mkristo ni hatari kuwa na wivu. Weka mbali wivu, kando na udanganyifu. Unadanganya mwenzako unampenda, lakini ndani wivu uko. Kwa Kwa hivyo wivu na udanganyifu zinaendanisha. Sasa sijui kama kuna mtu ana wivu. Ukiona mwenzako anasonga mahali unasikia vibaya, unataka ni wewe uwe unafanya pale. Ukiona mwenzako anainuka, unatamani ya kwamba yeye aondoke, wewe uwe mahali pale. Okay, sio mbaya. Kama anafanya ujinga, tamani atoke. Wewe unaelewa, uende pale. Ambia jirani. So usiache ati mtu anafanya ujinga ati hapana, kama ni ujinga hapana. Toka hapo mimi nikuje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mahali ambapo uovu uko utapata udanganyifu. Mahali ambapo udanganyifu uko utapata unafiki. Unajua unafiki? Hapo unasmailia mtu lakini ndani unasema kingekufa hata jana. Unaenda kwa kazi ya mtu lakini ndani unasema siyafutwe nipate hiyo kazi. Naenda kwa biashara ya mtu unasema ni mimi, afadhali biashara ingeanguka tu. Lakini hapa unaendeleaje? Lakini ndani unafiki. Unamuona na nguo nzuri inakuuma mpaka unashika hivi. Unajua mnafiki anafanyanga aje? Mnafiki anakuja akiangalia vizuri, unaona anafanya hivi. Mnafiki. Yaani inamuuma tu lakini kuexpress ndio shida. Kama ni nywele unaona anashika hivi, umechana vizuri lakini anashika ni kama kwamba anaweka vizuri, kumbe anatoanisha kidogo. Unafiki ya kwamba kwenye uso lakini ndani unatamani aparare. Kwa hiyo inasema wakati unafiki unafika, unafiki unafatana na udanganyifu. Unafiki ukishaingia basi wivu inaingia. Ndio mchawi akufanyie uchawi, lazima wivu uingie. Ndio mchawi awe na wivu, lazima awe na unafiki. Ndio unafiki ufanye kazi, lazima akudanganye anakupenda. Na ndio akudanganye anakupenda, ndani ya moyo wake kuna uovu. Angalia venye hizi vitu zinaitana. Kufikia kwa unafiki na wivu. Uliza jirani, kwa hizo uko wapi? Mwangalie tu, mwangalie straight for, mwangalie kwa macho tu, mwambie kwa hizo, kati ya uovu, udanganyifu, unafiki na wivu. Brenda, usianame. Angalia Lydia na uangalie mwenzako na umuulize, kwa sababu mnajuana vizuri. Na kwanza kama umekaa na Lydia na anakupangianga muingie practice na unadanganya, kwa hivyo muangalie. Kwa hivyo leo upatikane, ujulikane. Na hata ukikuja juu ni kiongozi yako, uweze apologize. Unamwangalia tu ni kama umuone. Unajua kuna mtu hata kesha ako absent, lakini akikuja amekauka uso, hata hawezi apologize. Nakuja tu na kuingia kwa nyimbo. Mnafiki wewe, muongo. By the way, inafaa kama ulikuwa unakuja kesha na hujaingia kesha, kitu ya kwanza hata kabla ufanye nini, kitu cha kwanza, can you apologize? Yeah? Unajua mwingine hata ushirika hivi, lakini following day akiingia hiyo wiki hataki kujua, hata ambi kiongozi wake pole, ilikuwa niingie ushirika lakini sikuingia. Tuko pamoja, mko pamoja, ulikuwa na wao. Hata umetaka kujua kile walipanga. Unajua mwenye mlikuwa pamoja anafuatilia mlipanga nini, matangazo ilisema nini, ni nini tunafanya. Lakini ukitaka kujua wewe ni mnafiki, tuko pamoja na hata hukukua. Hata simu hukupiga kuuliza. Sasa niulizie jirani, unafiki uko naye? Sema ukweli. Unafiki tu. Hypocrisy. Kanisa siku hizi limejaa nini? Wanafiki.
Haya matatizo yote tunayaona ni unafiki. Unamdanganya mwenzako unampenda, lakini ndani unamdanganya tuko na wewe, lakini ndani wewe na yeye ni kama mbingu na ardhi. Hebu muulize jirani, wewe na Pastor Kibira unampenda ama ni kwa sababu tu anaombanga ukiwa na shida? Na ukitaka kujua tu mnafiki, usitafute kujua kama anapenda pastor wako. Usingoje apotee uone venye atamsengenya. Totally ni mnafiki. Angalia jirani, sasa unafundishwa. Kwa hivyo ukisengenya pastor wewe ni mnafiki. Maana ninapokuhubiri unanifanyia Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tumekumisi sana. Kikwanga kimeenda wapi? Hata sijui kimerudi kwa nini. Tuko pamoja, tulikuombea. Lakini ndani na Wakristo wamejaa nini? Unafiki. Alafu kile kinaongeza na kumalizia wivu. Ile kitu inatuuma, ile kitu inafanya tusiendelee ni wivu. Priska, muongee vizuri na Brenda. Brenda na pretend asikii. Wivu. Ugonjwa unaoitwa wivu unamaliza kanisa. Ugonjwa unaoitwa wivu unarudisha huduma nyuma. Maovu yanayotendeka yalianza na wivu. Mtu anaona wivu, mbona umeenda kiwango cha juu na yeye umemwacha. Wivu. Pendwa, hutaenda mbali ukiwa na wivu. Ukiwa na wivu na wewe ni Mkristo, unajiroga tu mwenyewe, unajimaliza mwenyewe. Niliona gari ingine ikasema, wivu wako ni baraka kwangu. Saa zingine hata mkisafiri mjifunze kusoma. Soma tu, wivu wako ni baraka kwangu. Na any minute ukiona unaonewa wivu, elewa ya kwamba ile level ulikuwa ndani umepanda. Na kama wangali wanakupenda hawatakuonea wivu. Na yule atakuonea wivu ni yule mnakula na yeye, yule mnashinda na yeye, yule mmekaa na yeye. Bahati mbaya mumeishi na yeye miaka mingi, anajua historia yako. Ukianza kubadilika, wivu inaingia. Tena nataka niombe mwaka huu, kama mko tu hapa washirika na mnakaa ploti moja, mwende muhame. Na kama hamtahama, mkosane, msisalimiane. Na hiyo kesi ifike kwangu, nitaisuluhisha rahisi sana. Hama. Hawezi niambia miaka 10 mnakaa pamoja. Muhame. Usipohama before December nitakuwa nina declare hiyo maombi. Watu wahame. Angalau mmoja atoke Kayole, mwingine atoke Umoja, mwingine atoke Embakasi. Wote unajua mkikutania hapa mtapendana na heshima itakuwa. Lakini mmeishi kuombana chumvi, mmeishi nini? Hata sabuni ya mkono bado mnaombana mpaka anakudharau. Hapo ndio wivu inatokea. Unaenda unamwambia nisaidie chumvi. Kaambia ndio hii, alafu anasema amezoea kwangu. Unafiki. So nataka kutangaza Judy yako hapa. Nataka kuleta tangazo maalum. Judy, Resi, nyinyi mungali. Muhame huko, mwache Mama Sela peke yake huko. Yes, sisi msumbua ahame saa hii. Ni nyinyi muende.
Hata huenda ninyi mlimpata. Mtoke huko. Mlienda kumkosesha amani. Judy uhame. La sivyo Mungu alete makosano. Msisalimiane nyinyi watatu mpaka mkue dispatched. Ndio alete kwangu, unajua amenikwaza. Mimi nakwambia ndio, Mungu akubariki sana. Kikwazo hicho ni kukuamusha utoke hapo. Angalau atamani kukutembelea. By the way, unaona venye mnakaa hivyo, hakuna mtu anatamani kuingia kwa mwingine, mnaangalia nanga. Ukipita ni kwa mlango yake, akipita ni kwa yako, akienda ni kwa yako, akirudi ni kwa yako. Sasa makosa ni mbaya, mkosane na anapita kwa mlango. Lydia, Mungu akubariki huko umeishi. Usiambie mtu akuje kuishi karibu na wewe. Kaa peke yako hivi. Hata ukilala njaa hawatajua. Kini akikukaribia ukilala njaa, kikuja hapa useme amen, anasema na kililala njaa. Amen. Tulisikia jana kikigombana na mzee. Alafu ameongea hivyo nyuma yake, alafu anakwambia umebarikiwa leo. Kumbe anakuenjoy, anakuangalia mnafiki. Weka mbali unafiki, wivu na masingizio ya kila aina, ya kila namna. Uliza jirani, ukitumwa neno moja uongezangi mbili juu. Ikitangazwa moja unaongeza mbili. Ukifikisha imekuwa ni tatu. Kusingizia. Hujaona unasema niliona. Hukuwa unasema nilikuwa. Alafu mwisho akikupa ujumbe anakuambia nimekwambia tu, lakini siku hizi nimekuwa mbaya. Sasa hizi ukijaribu tu kuniletea mtu, make sure kichwa ikiruka nitakuita. Nitakuita tu. Lakini nikisha tafakari ndani, nikiona iko na uzito. Bwana Yesu asifiwe. Masingizio ya kila namna. Mstari wa pili nasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamani maziwa ya kiroho yasiyochanganywa na kitu kingine chochote. Watoto wachanga wanatamani nini? Maziwa ya nini? Ya kiroho isiyochanganywa chochote. Na ndio sababu inasema hivi, ili kwa hayo mpate kukua katika wokovu. Hautawahi komaa wokovu, ndani ya wokovu ukiwa na wivu. Hautakomaa kiwokovu ukiwa na chuki. Hautakomaa kiwokovu ukiwa mtu unapenda kusingizia wengine. Watu kama hawa wanabaki kuwa watoto, bali sio wa kiroho, watoto wachanga. Kwa hivyo ukikuwa na wivu hakuna siku utakomaa, hata kiimani, hata kimaombi hautakomaa. Wengine watakuwa wanakuja na wanakupita, wanakuja wanakupita. Kwa hivyo wivu inakufanya usikomae Kikristo. Kusingizia wengine, haukuweko lakini unawaekelea, inakufanya usikomae. Udanganyifu wa kila namna. Uliza jirani, na hapo kwa kudanganya tulizane ukweli. Sio ninafanya tunabaki kuwa watoto kila siku. Sumulize tena na wivu. Wivu. Unajua Abigaili na mtoto wake hawaulizani. Kwanza huyo ni mtoto wako.
Kama una wivu tu, mama, uliza mama yako, sasa uko mshirika church, uliza mshirika mwenzako na wivu. Sasa ya mama na mtoto usilete hapa. Hapa ni ushirika. Hapa tuko kanisani. Kwanza nilikuwa ninaomba Mako angekuwa hapa ulizane na Lord. Wivu, kudanganya, ulinidanganya nini? Unaona umebarikiwa juu Mako hayuko. Sheila uko hapa. Fika nyumbani, weka mama kwa carpet. Mwambie pastor alisema kudanganyananga. Wewe haujakomaa. Akikudanganya unamwambia haujakomaa ukweli. Hujakomaa. Uliniambia utanibaia nguo ya Christmas, umenihepa, hujaniambia kitu, haujakomaa. Na ni maandiko. Sasa mko na taabu. Sheila, unanisikia? Nimekusaidia. Nimekusaidia kuanzia leo. Kristo uko na shida. Kwa hivyo hakikisha kila kitu naambia Sheila una shida. Akikataa sana mlete kwangu. Kuja uniambie pastor, hata ukimwona kiimba huko alinidanganya. Nitakusaidia, nitamwambia toka hapa, enda lipa deni. Kwa hiyo Mkristo ambaye ana wivu, huyu hawezi fanya nini? Kwa hivyo nini nafanya usikomae? Wengine wanakuja wanakupita, wanakuja. Shida sio kukomaa, sio miaka. Mtoto mdogo lakini kiukristo anaweza komaa kukuliko. Wewe unabaki ukifanya vitu za utoto kanisani, lakini mdogo anafanya vitu za watu wazima. Mpaka unajiuliza hii akili ako nao ni wapi? Tatizo sio akili, amekomaa. Amekomaa. Jirani, hiyo inaniuma. Inaniuma sana. Inaniuma tu. Mambo haya yote ndio inasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa yatamani maziwa ya kiroho yasiyochanganywa na kitu kingine chochote, ili kwa hayo mpate kukua katika wokovu. Mpate kukua. You want to grow. Avoid wivu. Avoid chuki. Avoid kusingizia mtu. Siri ya kukomaa Kikristo, haya mambo lazima tuyaache. Tufanane kama watoto wachanga, wale ambao wamezaliwa sasa, wale ambao wanatamani maziwa ya kiroho. Ndio inasema hivi, ikiwa kweli mmeonja ya kwamba Bwana ni mwema, ikiwa kweli wewe umeonja, mimi nimeonja, Bwana ni mwema, mnapokuja kwake yeye aliwe jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule na la thamani kwake. Tumwendee Yesu ambaye yeye ni jiwe lililokataliwa na nani? Mwanadamu. Wanadamu ndio wanaokataa, sio miti inakataa Yesu, ni wanadamu. Na maandiko inasema wanadamu wanapomkataa, kwake baba yake ambaye ni Mungu anakubalika. Wewe mwanadamu uliyeumbwa na Mungu unakataa kumpokea Yesu, unamkana, na njia ya kumkana ni kuwa na wivu. Ukiwa na wivu umemkataa Yesu. Ukiwa na chuki umemkataa Yesu. Ukiwa na maovu unamkana. Ukiwa mtu wa kuwekelea watu maneno, basi wewe umemkataa Yesu. Sio lazima useme sikutaki Yesu, lakini unayoyafanya ni dhihirisho tosha haumtaki Yesu. Hata wale wanapinga Injili Ni dhihirisho. Hawamtaki, hawataki injili ihubiriwe. Kaa kama mtoto mchanga aliyezaliwa sasa. Kama kweli umemwonja Yesu, kama kweli umemwonja Bwana kwamba yeye ni mwema, mtakapokuja kwake yeye aliwe jiwe hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni jiwe teule, ni la thamani kwake. Mstari wa 5 inasema, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai. Yesu ni jiwe lililokataliwa ambalo ni hai, lakini wewe unayekuja kwake, sisi sote ni kama mawe. Mawe inamaanisha tunatoka kwa lile jiwe. Sasa sisi ni mawe, yeye ni jiwe. Kanisa, mnanielewa? Sisi ni mawe, inamaanisha ni madogo, yeye ni jiwe. Tunapokuja kwake, sisi mawe yaliyo hai. Ambia jirani, hey. Kwa hivyo ukimpokea Yesu, sasa wewe ni kati ya mawe yaliyo hai. Yeye ni jiwe, wewe ni mawe. Mawe inamaanisha ni mengi, jiwe ni moja ambaye ni Yesu. Wewe unayempokea, wewe ni mawe. Mimi na wewe tuko mawe yaliyo hai yanayotembea. Ambia jirani, kuanzia leo ujue ukimpokea Yesu wewe ni mawe. Lililo mawe yaliyo. Na ndio inasema ya kwamba ninyi nanyi ni kama nini? Mawe yaliyo hai. Jambo la pili anamaanisha akisema kwamba mnajengwa kuwa nyumba ya kiroho. Mawe yanajengwa kuwa nyumba ya kiroho. Nyumba ya kiroho ya kwamba tunajengwa kwa msingi. Msingi wa nyumba unapoanza kujengwa, kuna jiwe linawekwa la msingi, alafu mawe yanaanza kuzungushwa juu, the cornerstone. Alafu mawe mengine yanaanza kuwekwa juu yakilainishwa. Na ndio anasema mimi na wewe ni mawe na tunajengwa kuwa nyumba ya kiroho. Yaani kwa mambo mengine, tunaona venye mawe yanapenda kushikana, yanajenga nyumba. Kwa hiyo mimi nikishikana na Benayo, Benayo anashikana na Lydia, Lydia anashikana na Okwaro, basi tunatengeneza nyumba ya kiroho. Kwa hivyo hawezi kuwa peke yako, unahitaji mawe mengine ili uwe nyumba ya kiroho. In other words, you need one another. Hakuna vile utakaa peke yako. Ndio kama tunaelewana. Wale waliomwendea Yesu, wale waliompokea, wakija pamoja wajijenge kwenye jiwe, basi hiyo ni nyumba ya kiroho. Kwa hivyo kwa mambo mengine nyumba ni nyumba tu, lakini tunapokutana na kushikana na kutengeneza hii, basi hiyo ni nyumba ya kiroho. Kwa hivyo mimi na wewe tunatengeneza nyumba ya kiroho. Kwa hivyo wewe ni mawe. Tukikuja hapa tunatembea. Na ni kweli tunatembea. Uliza jirani, kwani ulibeba, ulitembea? Who is our cornerstone? Jesus. Na tunajengwa kwa huo msingi. Na yeyote anayejengwa kwa msingi wa jiwe lililokataliwa, basi kuna mambo lazima ayaepuke. Kwa hiyo tunapaswa ujielewe wewe ni mawe yaliyo hai na tunajengwa kuwa nyumba ya kiroho ili mpate kuwa kuhani mtakatifu. Tupate kuhani ulio mtakatifu. Tukishajengana Tutapatikana kuwa ukuhani. Ukuhani haupatikani mahali kuna wivu. Ukuhani haupatikani mahali kuna chuki. Ukuhani haupatikani mahali kuna udanganyifu. Ukuhani haupatikani mahali kuna uovu. Mimi na wewe ni mawe yaliyo hai. You need one another. Ambia jirani, upende usipende, kama unamkubali Yesu unanihitaji. Mwambie upende usipende utanihitaji. Mwambie hata saizi umejielewa. Wewe usifikiri utaenda peke yako. For you to be a great pastor, ukatae ukubali, you need me. And for me to also to go far, I need you. Lakini ukipatikana na wivu, wewe ubaki kuwa mtoto. Wengine wadogo wakuja wainuke, wakushinde. Baki pale. By the way, ukiona hakuna mtu anakomaa katika huduma, anabaki tu mahali pamoja, asongi mahali, amekauka hapo, ako hapo lakini ni mtoto. Mbia jirani, kama ukomae, yaani umebaki tu pale tu. Sasa huwezi ongea. Mwambie tu, yaani tangu kuje 2 years lakini hakuna change. Ulikuja hata hakuna kitu chote, hata sio kuimba, hata sio kufanya nini, wewe uko tu. Uko tu. Nashukuru kwa wale ambao wanakuwa. It means you are alive. Kwa hivyo ambia jirani, jaribu kukomaa bwana, jaribu tu. Mwambie acha tu wivu utakomaa. Mwambie tu, mwambie acha wivu utakomaa. Mguze tu kidogo, mwambie wacha wivu utakomaa. Wacha tu wivu utakomaa kiroho. Usipomwonea mtoto wa jirani wivu unakomaa. Ukimwonea wivu wewe ungali, hakuna mahali unaenda. Hauendi mahali, na hapo hakuna pepo. Hakuna. Kumbe hata wivu tu ya nyumbani, hata ukionea jirani yako wivu, jua katika masuala ya kiroho hautawahi komaa. Unasikianga na ule ametoka tu nyuma amempita. Juzi tu amempita. Brenda alianza kuimba kitambo. Angalia kaka katoto kamekuja tu. Kamempita. Kamempita ni kwa sababu kwa ya practice unadanganyananga, unachelewa. Acha nizungumzie hiyo kwa ya practice ndio muangaliane. Hiyo praise and worship. Lydia, avoid watoto. Uanze kuwafukuza. Nitakupa amri. Asipokuja kesha, fukuza. Asipokuja kesha, praisers wote wanakuja mkesha, yeye analala. Alafu kesho anataka kuje kuimba. Hakuna yeyote asiyekuja kesha asikuje kuimba unless amekuexplainia mapema hatakuwa na ni kwa nini. Hakuna kitu kama hiyo. Afadhali mbaki watano ama watatu. Afadhali hata hiyo kesha mkuje tu watatu na mkae mkiomba. Afadhali kuliko 50 uongo mmekaa huko. Nimesema mkesha kwa sababu praise wanakuja mkesha. Nikikuja wanajifanya tuko pamoja pastor, tunashikana vizuri. Wanafiki. Wanafiki. Siko karibu, siwaambii. Nitafanya vile nilifanya ile siku. Bwana Yesu asifiwe. Ndio inasema mnapokuja kwake yeye aliye jiwe lililo hai Lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni jiwe teule na ni la thamani kwake. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mnajengwa kuwa nyumba ya kiroho, ili mpate kuwa ukuhani mtakatifu, mkitoa dhabihu za kiroho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Wale waliojengwa kwa msingi lazima watoe dhabihu za kiroho. Mzee jirani, kuna kitu unafanyanga yenye inaonyesha hiyo ni dhabihu unatoa vizuri. Unajua waimbaji pia, ukaimba kabisa na hauna wivu, hauna chuki, hauna udanganyifu, hauna unafiki, na unakuja, you are serving God, you are giving yourself to God as a living sacrifice. So long as hauna wivu. Yesu, acha nikusaidie tu. Hata mkiona mnafanya hii kazi na mmoja wenyu ana wivu na anapenda kudanganya danganya tu. Unasema yeye namba tuko pamoja, ukianza kufanya na nyamaza. Mpaka unashinda sasa utamuulizaje? Unajua kuna mtu unaweza panga kitu mpaka unashindwa sasa huyu mtu hata utamuuliza aje? Maana mliongea na ako na akili timamu mkakubaliana. Akili timamu. Unajua vitu zingine unashindwa hata huyu mtu utamuuliza nini? Kitu unafanya unanyamaza, wewe unafanya shughuli zako. Wacha akae hapo na mtoto. Angalia jirani, mwambie wewe ndio unahubiriwa. Na wewe mwambie ni mimi na wewe tunahubiriwa hii. Unajua kuna mtu unaweza amua kufanya kitu mpaka unamuuliza, unasikia ni mpaka ukunje vidole ugonge kichwa. Mimi si tulipanga na wewe. Unajua kuna mtu unaangalia unasema sasa hata huyu mtu unamfanya nini sasa? Maanake yeye hayuko tayari kuwa dhabihu. Ndani mwake kuna kawivu. So long as kuna kawivu, you cannot offer yourself as a living sacrifice. So long as wivu uko ndani, so long as unafiki uko ndani. Unafiki. By the way, kuserve, serving you can serve, but you are not a living sacrifice. Wewe sio dhabihu iliyo hai. Haijalishi. You can serve here. You can be a leader, but you are not a living sacrifice. So be careful when you serve. You are an usher. You can serve as an usher. But so long as kuna wivu, you are not giving yourself as a living sacrifice. Wewe sio dhabihu iliyo hai. Wivu ikiwa ndani, chuki ikiwa ndani, kudanganyia wengine, kuwekelea wengine ikiwa ndani, you cannot offer yourself as a living sacrifice. A group leader, you can be a group leader. So long as envy iko ndani mwako, so long as wivu iko ndani, you are not a living sacrifice. Wewe uko tu pale mkebe bila mafuta ndani. Na watu unapiga piga kelele kwa ushirika. Sacrifice hazipigaki kelele. Sacrifice zimenyamaza. Offer yourself as a living sacrifice. Labda hata mtu naenda huduma, you offer yourself, you support what I'm going to do. You are offering yourself as a living sacrifice. You can give money, lakini in you hauna huko, you are not offering yourself as a living sacrifice. Unajua watu wanafikirianga nikienda huduma uchukue pesa unipe, alafu baki ukinisengenya. You are not. Mwambie ume waste. Hata hiyo pesa ungekula mandazi. Kula nyama kwako. Kalia jirani mwambie, kwa sababu huduma ni kawaida, huwa ninaenda na tena nitaenda. Simuongeleshe, mwambie bishop ataenda, pastor ataenda huduma. So don't waste time.
Kwanza siku hizi nikiona tu naniambia nakuombea sana. Mpaka nikufanyie screen. Hatunaniombea sana. Ama nikikuja nione venye unakuja kunisalimia. Unajua hata ukiwa na wivu ukianza kusmile tu, mdomo inakaa tu ya wivu. Mdomo peke yake inakaa ya wivu. Na ukitaka wacha nikusaidie. Ambia jirani, unataka usaidiwe kama una wivu na pastor ama hauna. Nikusaidie. Namwambia uamuzi ni wako, ujiamulie. Mwambie ujihukumu. Nimekuwa nje wiki ngapi? Nilipokuja ulijaribu kufanya bidii kutaka kujua nilikuwa aje. Na wewe ni mshirika wangu. Kama haukukuja, wewe ni mnafiki. Manake haukutaka kujua. Wale wameokoka tuseme amen. Pastor, tulikuombea kaka, tulikuombea. Nikitaka kujua wewe ni mnafiki, tulikuombea. Lakini in 3 weeks you never made a call to find out. Sasa Lona nataka kunidanganya. Bishop, tulikuombea. Lakini asubuhi kupiga ulize, huyo mtu tuliombea ameamka. Benao ndio mjanja. Benao anangojanga Friday ama Saturday. Hiyo ni ukweli. Simu za Benayo ni Friday na Saturday. Na kama niko Nairobi ni Saturday. Si ndio Benayo? Ni uongo. Sio uongo. Sio uongo. Sabani angalia Nyatuka, mwambie hebu we. So how ukipenda mtu, ukijali mtu, moyo wako ukiwa haki kwake, utatamani kila wakati kujua anaendelea aje. Judu ziname inakuingia. Inakuingia. That's why nilisema na wahubiria wengine, mimi ni pastor wenyu, mimi si baba yenu. That's why you don't care. Ni wewe naambia. Usi wewe unaniangalia na kwambia. Unadanganya mimi ni baba yako wa kiroho na 3 weeks hujanitafuta. 3 weeks. Hata usinge pretend tunakuja tuko ofisi. Nimekuja. Wale watu walikujaga pale, niko na shida, niko na shida. Na hata waliuliza uliendeleaje mission, ulirudi aje? Ah, niko na shida, mimi niko na shida. Nimekuja uniombee wakati ulikuwa nje. Sijui ni kama nini nilitembelea. Nimekuja uniombee. Hataelewi. Mama sasa ni kama siku nyingine wakati mama yangu alienda, tuko mochari tunatoa mwili. Tumeweka hapo na simu inakuja. Bishop, ninaomba uniombee. Sasa nashindwa hii simu. Na niko na funeral hata mimi naomboleza, lakini ananiambia niombee. Mpaka namwambia tulia kidogo nitakupigia. Lakini naomboleza narudi namwambia neema ikutoshe mahali huko. Tena ananiambia amen. Hey, dunia. Hii dunia ina sarakasi. Kwa hivyo ambia jirani, kama au kuingia kwa ofisi kujulia pastor hali, vile alisafiri, vile alihudumu, hata umuulize mkutano ilikuwa aje, wapendwa wanaendelea aje, na wamesema nini. Hata Brenda hujakuja, alafu unanidanganya baba yangu. Baba yangu ya wapi? Ambia jirani, kako kwa unafiki kako ama hakako. Mwambie roho safi, roho safi, roho safi. Lona muongeleshane pale nyuma, muulizane ukweli. Hata Lona mwenyewe akukuja kuniuliza, tulikuwa tunakuombea, Lakini sasa ninataka kujua uliendelea aje. Hakukuja. Tumeokoka mbinguni tunaenda. Mbingu tunaenda, Judy, mbingu tunaenda. Eh? Tuko sawa? Uliza jirani, wewe ni mawe yaliyo hai? Mwambie wewe ni mawe yaliyo hai ama yalikufa? Ni mawe yaliyo hai. Sio uongo, si hata Diana hakupiga. Hata tangu nikuje Diana hajakuja kunisalimia, kutaka kujua niliendelea aje. Na ni Asha, ni Asha. Hakuja nisalimia, ananiambia hata wakati ulikuwa huko mimi kazi yangu ya Asha tuliendelea vizuri. Anangoja mimi nimuite nimuulize uko aje. Sikuiti. Maana nina kazi mingi, sikuiti. Eh? Hata wengine wenu msipoona Pastor Kwara, hakuna mtu anamkanga anamuuliza hatukukuona. Simuamua muamke. Bena akipotea amkia yeye. Hatukukuona. Utakuwa jiwe lililo hai. Lakini sababu ukitaka kujulikana ulikufa, you don't care. You are dead stone. Look at your neighbor. Wewe ni jiwe halina uhai. Eh? Hata Lydia alikuwa hayuko. Hata praise tu wake tu wenyewe hawajamuuliza ulikuwaje. Wamekuja tu wanamchekea. Wanamchekea. Siendi mbali. Ili hata Brenda amekuuliza kuliendelea aje. Hakuna dead stone in the ministry. Dead. Sarah Priska hajauliza. Dead stone. You sit with the dead stones. You are the only person who is alive. Kimeumana. Kimeumana. I can see a lot of dead stones here. They are there. They are there. They are dead. They cannot even build. Haziwezi jenga nyumba ya kiroho. That's why huduma inafanya fanya hivi. Maana kuna mawe mengine hayana uhai. Ila yumba yumba mawe hayana uhai, yako pale. Yalipatikana kwa msingi. Yame crack crack. Oi. Uliza jirani, umepasuka pasuka. Umepasuka pasuka. Una uhai. Hujulikani kama uko ama hauko. Jina la Baba litukuzwe. Tukae mbali ili tuwe jiwe lililo hai. Kuna vitu tunakaa mbali nazo ili tujengwe kwenye mwamba, tujengwe kwenye foundation ni Yesu. Lazima vitu zingine tutoke. Me, I'm preaching to two stones. A stone that has life. And I have stones that are dead. They are dead. Ukijua ulikufa, you are a stone that has no life. Ask your neighbor, what do you do for the ministry? Just will know a dead stone. Akikwambia hakuna kitu anafanya, jua ni dead. Angalia jirani haraka, mwambie jirani, what do you in this ministry? Nini unafanya kanisani? Muulize tu nini unafanya kanisani? Nini unafanya kanisani? Wewe umewekwa wapi ili kanisa isimame ya kiroho? Umewekwa wapi? Ya Ya uinjilisti, ya uasha, ya uimbaji, ya uombezi. Usalamie jirani, muulize wewe ni jiwe gani, aina gani? Kwa sababu hapa kuna jiwe la praise, kuna jiwe la praise, kuna jiwe la usher, kuna jiwe la intercessor, kuna jiwe la treasurer wa kanisa. Jiwe liko. Muulize wewe ni jiwe ya wapi? Na umepasuka ama hujapasuka? Na ukitaka kujua umepasuka, they don't feel your presence. Yaani hata upige absent, they don't care. Jua uko useless. There is no way a dead stone with a living stone will agree. Acha niachie hapa. Imetosha. Imetosha. Angalia jirani, mwambie jirani, hauambiwi pole, ni wewe uamue. If you are dead or you are alive. Jina, jina, nilipendalo jina, jina tamu, nilipendalo, naimba jina, jina, jina,